Mwanzo 30:37.
Ndiyo,
Yakobo akatoa fito za mlubina mbichi
Yakobo akatwaa fito za mrubina mbichi
na mlozi
na mlozi
na mwaramoni,
na mwaramoni.
akazibambua maganda,
Zile fito baada ya kuzichukua akazibandua, akazibangua, akazitolea yale maganda za ile miti, zile fito,
mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito.
mistari myeupe ili ionekane ndani ya hizo fito. Kumbe kuzibangua vyote, alitaka zile fito zionekane weupe wake wa ndani. Angalia ufunuo huu Mungu aliyompa Yakobo. Huu ni ufunuo. Kuna watu hawawezi kufanikiwa wala kupona bila ufunuo wa Mungu kutokea mbele yao. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Kwa Yakobo alipewa ufunuo na Mungu, lakini chanzo cha kupewa ufunuo huu, Biblia inamsema Yakobo kuwa alikuwa ni mtu ambaye aliwahi kufanya kazi kwa mtu mmoja anayeitwa Labani. Labani alikuwa na watoto wawili wazuri sana, lakini Yakobo akawa amependa binti pale nyumbani kwa Labani, binti wa mwisho kuzaliwa. Na ile familia ya Labani ilikuwa na sheria, ilikuwa haiwezekani kuolewa mtoto wa mwisho kabla mtoto wa kwanza hajaolewa. Nadhani kila familia ina sheria yake. Yakobo ikafika mahali akapenda familia ile mtoto mmoja. Alipopenda mtoto wa ile familia wa mwisho, Labani akawa amempa kazi, akamwambia kwamba kama nataka kuoa mtoto wangu hapa, lazima ufanye kazi kwangu miaka 7. Si miaka 7? Miaka mingapi?
Miaka 7.
Ufanye kazi, na utakapofanya kazi siku namaliza, ndipo utakapopewa mtoto huyo. Sasa story ni ndefu sana, sitaki kwenda mbali. Nataka nikupe vipande vya maisha yako. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena.
Amen.
Sema amina ya imani tena.
Amen.
Yakobo ikafika mahali akatoa fito za mrubina. Zile fito alipozitoa pamoja na fito za mlozi, ikabidi azitolee magamba yale, akazichubua akazitolea, zikabaki kuwa nyeupe. Lakini ufunuo huu hakujipa yeye, alipewa na Mungu kwa sababu ya utulivu wake Yakobo. Lengo na madhumuni ni kufikia malengo yake ya mafanikio. Sema amina kubwa nisikie tena.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie tena. Endelea pale Sayuni.
Akazisimamisha fito hizo alizozibambua
Zile fito alipokwisha kuziondolea yale magamba, ikabidi azisimamishe tena.
katika mabirika ya kunyweshea maji.
Akachukua mabirika. Kipindi anachunga zile ng'ombe za Labani, palikuwa na mahali pa kwenda kunyweshea zile ng'ombe. Wale waliowahi kuchunga ng'ombe kama mimi, kuna mahali pa kwenda kunywesha ng'ombe. Sasa kule mahali palipokuwa panakwenda kunyweshea wale ng'ombe, palikuwepo na mabirika. Yakobo, kulingana na ujumbe aliopewa na Mungu na ufunuo aliopewa na Mungu wa zile fito za mrubina na fito za mlozi, baada ya kupewa ufunuo kubeba zile fito, akaambiwa azichubue zitoke kwenye magamba. Baadaye akachukua zile fito akaenda kule kwenye mabirika, ambako katika mabirika yale ndiko ng'ombe zilikuwa zinanywesha kule, ng'ombe za Labani.
Sema amina kubwa nisikie tena.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie tena kama uko hapo. Hizi ng'ombe hazikuwa za Yakobo. Hizi ng'ombe zilikuwa za Labani. Labani huyu ndiye baba aliyekuwa na watoto, na wale watoto na Yakobo alikuwa amependa mmoja, lakini katika kumpenda mmoja Yakobo akapewa kazi ya ajira ili atimize miaka 7 ili apate yule mtoto wa kuoa. Ile ajira ilitakiwa achunge ng'ombe hadi miaka 7. Akimaliza miaka 7 ndipo apewe mtoto. Sema amina kubwa nisikie tena. Kwa kifupi, Biblia ilipoandikwa, Yakobo alichunga zile ng'ombe. Alipotimiza miaka 7, yule mpokee mwimbaji mgogo huyu, mpokee, ongea naye. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amen tena. Yakobo alipochunga wale ng'ombe kwa miaka 7, alipomaliza akaenda kwa Labani akamwambia, baba, tayari nimeshamaliza kuchunga, naomba unipe sasa yule mtoto. Labani akamwambia Yakobo, haiwezekani mtoto wa mwisho aolewe kabla wa kwanza yuko hapa. Sheria ya familia yangu lazima mtoto wa kwanza aolewe, halafu ndio afuate wa mwisho. Labani akamwambia Yakobo, kama bado unataka huyu mtoto umchukue, huyu mtoto wa mwisho uliyempenda, chunga tena awamu ya pili miaka 7. Unajua kupenda ni kitu kingine, uongo kweli? Yakobo akasema sio mbaya. Yakobo akaanza kuchunga tena, lakini alipokuwa anachunga tena hakuna majibu aliyoyapata yoyote. Sasa Yakobo akaona, nimefanya kazi miaka mingi, umaskini nimeubeba, kila kitu nimekibeba. Sasa ndipo Mungu akamwambia Yakobo kwamba chukua fimbo ya mlozi na fimbo ya mrubina, nenda uzipasue katikati na uende kule kwenye mabirika ya kunyweshea ng'ombe, uende uzichomeke zile fimbo kwenye yale mabirika, ili wale ng'ombe wanapokuja kunywa maji kuna miujiza itafanyika.
Amen.
Sema amina basi nisikie tena. Hebu sikia Mungu anapoenda kufanya kitu. Mungu anaweza kufanya kitu kikubwa sana kama utanielewa kwa urahisi, na kama ukinielewa katika ufunuo niliobeba, hautabaki na matatizo ndani ya maisha yako, hautaitwa mtumwa ndani ya familia yako. Sema amina kubwa nisikie tena. Ehe,
Akazisimamisha fito hizo bambua katika mabirika ya kunyweshea maji.
rudia tena.
Akazisimamisha fito hizo
Yakobo akazisimamisha zile fito
alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji.
alizozibambua katika mabirika kunyweshea maji.
Na pale walipokuja wanyama wanywa,
Walipokuja wanyama kunywa maji,
wakachukua mimba walipokuja kunywa.
wale wanyama walipoenda kunywa maji kwenye yale mabirika, wale ng'ombe hawakuwa wa Yakobo, walikuwa ni wa Labani. Yakobo akaangalia muda aliofanya kazi ni mkubwa, ni kama vile mtumwa. Na ng'ombe wa Labani wote wanafanana, hakuna mwenye madoa madoa wala mabaka mabaka. Lakini Mungu alipompa ufunuo Yakobo, akamwambia wale ng'ombe wakija kunywa maji katika yale mabirika watapata watoto, na wale watoto watakuwa na mabaka mabaka, na ng'ombe wa Labani, wale ng'ombe hawana mabaka mabaka. Mungu akaanza kumtengenezea maisha mazuri ya utajiri Yakobo bila kujua Labani. Sema amina kubwa. Mwambie jirani yako bado hujaelewa chochote wewe. Hebu mtikise begani, mwambie hujaelewa kitu. Mwambie kinachoendelea hapa hujakielewa. Bado hujanielewa. Mpaka unielewe. Na ukinielewa nakwambia hautaishi kwenye utumwa wa aina yoyote ile. Hautaishi kwenye utumwa wa mahusiano, hautaishi kwenye utumwa wa ndoa, hautaishi kwenye utumwa wa biashara, hautaishi kwenye utumwa wa ukoo wako. Sema amina kubwa nisikie tena. Rudia mstari wa 38.
Amen.
Fito hizo alizozibambua
Akazisimamisha fito zile alizozibambua
katika mabirika ya kunyweshea maji,
katika mabirika kunyweshea maji.
pale walipokuja wanyama wanywe,
Walipokuja wanyama wanywe,
wakachukua mimba walipokuja kunywa.
wakachukua mimba walipokuja kunywa.
Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito,
Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito,
wakazaa wanyama walio na milia
wakazaa wanyama walio na nini?
na milia.
Walio na milia, walio na mistari, ambao wanyama hao waliozaliwa hawakufanana na mama zao. My God, my God.
Yes.
Hebu angalia nini ambacho kinaendelea hapa. Nataka nikufundishe kitu ambacho hautaishi kwenye maisha yako kwa kujuta wala kuwazia jambo lolote lile kwenye maisha yako baya. Zile fito zilizochomekwa kwenye mabirika yale, ng'ombe walipokuja kunywa maji, wale ng'ombe wakapata mimba. Hapakuwa na madume yoyote yale ya ng'ombe, lakini ng'ombe walikuja kunywa maji kwenye zile fito ambazo ziliwekwa kwenye mabirika. Wale ng'ombe walipokunywa maji, mmoja baada ya mwingine akapata mimba. Aya, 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 aya. Aya, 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 aya. Wapi makofi ya watu wanaonielewa hapa mahali hapa? Kuna watu wanaonielewa vizuri hapa?
Amen.
Alipoweka zile fito kwenye mabirika, wakaja ng'ombe mbele ya zile fito. Walipokunywa maji wale ng'ombe hawakusubiria kupata madume. Walipokunywa maji tu wakapata mimba pale pale. Walipopata mimba wale ng'ombe na wakazaa, lakini walipozaa wale watoto walikuwa na miraba, walikuwa na mistari, na ile mistari haikufanana na ng'ombe wa Labani. Sema mimi nakuomba nisikie tena. Endelea.
Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito,
Wanyama wakapata mimba mbele ya zile fito,
wakazaa wanyama walio na milia
wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka.
na madoadoa na marakaraka. Na Yakobo akawatenga wanakondoo,
Yakobo akawatenga wale wanyama, akawatenga wale watoto waliozaliwa wa ile mifugo, watoto wa kondoo, watoto wa ng'ombe waliozaliwa, akawatenga na mifugo ile ya Labani, akawaweka peke yake. Endelea.
akazielekeza nyuso za makundi zielekee.
Nyosha mpaka mstari wa 39 mwisho.
Mstari wa 39.
Ndio.
Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito,
Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito,
wakazaa wanyama walio na milia
wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka.
na madoadoa na marakaraka.
Nataka nikufundishe kitu kimoja. Nataka nikufundishe kitu kimoja. Popote ambapo unaonewa, popote ambapo umekwama, popote ambapo umeona hapawezekani, nataka uamini kuna uwezekano katika jina la Yesu.